Na mwanamichezo wa BBS Media, kama kawaida tunaendelea na mambo yetu ya kimichezo. Mbele yangu nipo na Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani, ni chuma kimoja tu Tanzania. Bana kaka, mambo vipi?
Bwana, kwanza nchi inakwenda kasi sana sana sana, kasi mno.
Inakwenda Kwa nini?
Kizinga kunioji mimi kizinga. Kwa mafuta yamepanda bei kinoma. Ndio mama, mafuta yamepanda bei.
Kama ilivyopanda bei nani huko?
Lete maneno.
Safi tu. Bana, Dar es Salaam Young Africans leo wanatupa karata yao dhidi ya Tanzania Prisons. Mechi iliyomalizika pale Dodoma ilikuwa inaonekana Tanzania Prisons waliipa changamoto kidogo Dar es Salaam Young Africans, lakini Depu akaamua matokeo. Mchezo wa leo kwako unautazama vipi AMBOKILE?
Yeah, hii ni mechi muhimu kwa Yanga, ni mechi muhimu kwa Prisons. Kwa nini? Prisons imekuwa haina matokeo bora katika ligi kuu soka Tanzania. Ni moja kati ya timu ambayo mpeche mpeche sana. Lakini Young Africans sare ambazo imezipata mara kadhaa mara baada ya amiri kabla ya break kidogo, natumai kuona kwamba ugumu utaongezeka sana, kwa sababu Yanga itatamani kuja kitofauti leo kwa lengo zima la kuwafurahisha washabiki wake. Ukweli usiopingika, hata wewe ukichukua makaratasi, karatasi la Prisons, karatasi la Yanga, moja kwa moja probability ipo kubwa sana kwa Young Africans katika kuweza kupata matokeo chanya. Nini cha kufanya? Ni kwamba Young Africans ina kila sababu ya kuweza kuboresha mapungufu ambayo yalionekana, kwa maana ya kwamba katika kuweza kutumia nafasi ambazo anakwenda kuzitengeneza ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wao kuweza kuscore. Lakini kwenye eneo zima la kujilinda Yanga hawana shida sana, kwa sababu ndio timu pekee mpaka dakika hii haijafungwa magoli mengi kuliko timu yoyote ligi kuu.
Sahihi.
Unaelewa vizuri bwana eh? Lakini kwa Prisons ni timu ambayo inaonekana iko hoi hahe. Yaani leo hii Tanzania Prisons na Young Africans ni mshale kwenye utosi, kwa maana ya kwamba kwenye utosi, kwa maana kwamba hii ni timu mbovu kwenye kushambulia, ni timu mbovu kwenye kujilinda.
Mshale? Okay.
Kwa nini maana yake ina kila sababu ya kuja na discipline kubwa sana. Prisons inawapa password mapema, wakifunguka mazima kitawakuta cha maafande JKT Tanzania. Wakifunguka wasipoiheshimu Yanga, kwa sababu Yanga ili wakamate vizuri, cheza kwa discipline.
Yes.
Ukae kwenye eneo lako na upige mashambulizi ya kushtukiza yenye shabaha. Lakini kama ikitokea umefunguka, hii itakuwa ni mechi ambayo unafukuza kibaka, mlango uko wazi.
Unafukuza kibaka?
Mlango uko wazi.
Kwa tuseme kwamba Tanzania Prisons wasipoingia kwa discipline leo inaweza tukashuhudia mvua ya magoli kama tulivyoshuhudia kwa JKT.
Of course ni mechi ngumu sana kwa Tanzania Prisons leo, ina kila sababu ya kwenda kujipanga vyema sana. Na hii ni kutokana na namna ambavyo ilivyo. Ndio maana rudia tena, Prisons salama yake ni kucheza kwa nidhamu tu. Yaani ikicheza kwa nidhamu na kupunguza nafasi kwa Young Africans, walau kidogo inaweza ikapunguza idadi ya magoli, lakini kama itakuja kucheza kwa kufunguka bila nidhamu kwa Young Africans, goli zitakuwa nyingi kama isipokuja na nidhamu ya kucheza. Yes.
Kama isipokuja na nidhamu ya kucheza magoli yatakuwa mengi. Tukutane ndani ya dakika 90 mwisho. Okay, Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani.
Yes.
Tumeona Azam FC wametangaza viingilio vyao.
Ndio Yeah.
Lakini mara baada ya kutangaza viingilio vyao, afisa habari wa klabu ya Simba ameonyesha kulalamika, viingilio vimekuwa vikubwa sana. Hii kwako umeichukuliaje malalamiko ya Simba dhidi ya viingilio hivyo?
Yeah, kwanza mimi niwapongeze sana Azam FC kwa sababu ni viingilio vya kawaida sana.
Viingilio vya kawaida.
Viingilio vya kawaida sana sana. Na wala sikutegemea Simba kuweza kuleta malalamiko namna hii.
Haki ya Mungu.
Sikutegemea. Hii ni aibu kubwa sana kwa timu kama Simba kuanza kuleta malalamiko ya kiingilio cha kawaida namna ile. Cha kawaida.
Pengine hakijawahi kutokea kwenye michuano yetu ya NBC.
Sasa kupanga ni kuchagua. Mara kadhaa tumeshuhudia kiingilio mzunguko 15,000 10,000 mikoani huko. Uongo kweli? Mzunguko inakuwa 10,000.
Kwa hiyo umeonyesha udhaifu.
Ni udhaifu mkubwa sana. Hii ni aibu katika soka la Tanzania. Na hakuna kitu kibaya kutuletea wimbo wa umaskini kwamba sisi hatujiwezi. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi napinga vikali.
Klabu kubwa hii.
Yaani ndio uhalisia wenyewe. Lakini haya yote malalamiko haya ni kwa sababu ya kumkashifu Damaro. Haya yote haya. Huwezi ukatoka salama.
Wewe.
Haiwezekani. Unapomkashifu mchezaji ndio madhara yake ndio haya sasa. Hii ni aibu. 15,000. Ina maana nchi yetu tuna watu masikini kupitiliza. Haiwezekani. Haiwezekani. Ni kiingilio chepesi kabisa. Sikutegemea klabu kubwa kusema kuleta malalamiko ya aina hii, haiwezekani. Ni kiingilio cha bei ya kawaida mno.
Ya kawaida.
Azam walikuwa sahihi.
Wako sahihi. Hata Simba nao uwezo wa kusema kiingilio mechi yao ya Simba na Yanga kiingilio 100,000. Utaki Yanga kwenye TV.
Na watu wakatoa.
Yes, kwa lazima mkashonane Chamanzi. Haiwezekani. Hapa ni kwanza kuleta favoritism tu hapa. Yanga walileta mlolongo wa wachezaji ambao wana majeraha, wakasema Yanga wanafanya promotion. Ni mambo ya kiuni kwa afisa habari. Kwani Ulaya hawatoagi listi ya wachezaji ambao wana majeraha? Si wanatoaga?
Yeah.
Sasa kosa liko wapi? Leo nalalamika viingilio vya kawaida. Wamtafute GSM alipe, kesi ndogo sana hii. Haraka sana.
Wamtafute GSM?
Yes, GSM alete. Alipe hiyo chapo kwa haraka.
Kwa kuwa imekuwa kawaida yake kutoa viingilio free, watu wanaingia.
Unajua siku zote Yanga kuna muda mabosi wao wakiamua kuingiza free, wanasemaga nyinyi hamna hela.
Na watu wanaingia.
Kumbe watu washalipa. Haya, wewe ambao una hela mbona unaanza kuleta milio? Milio ya nini? Wewe si umesema hutaki cha bure? Haya, kizuri gharama ndio hii. Kizuri gharama ni hii hapa.
Lakini Ibrahim AMBOKILE, tuligusia kidogo swala la Damaro. Malalamiko ya Simba yalionekana kutupiliwa mbali. Hili kwako wewe ulilichukuliaje? Na mwanasheria wa Simba kushindwa kufanikisha dili lile. Wapo baadhi ya mashabiki walisema mwanasheria wa Simba alipaswa kuitumia sheria au elimu aliyokuwa nayo kuwaelimisha mashabiki wa Simba ambao wamegharimu timu yao kupigwa faini kwa sababu ya vitendo vya utovu wa nidhamu. Hili kwako unalizungumziaje?
Yeah, mimi kwangu kesi ile ilikuwa ni ya propaganda. Niliwaambia mapema kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho kinatengenezwa, lakini ilikuwa ni kesi ambayo ni ya miemko sana. Mwanasheria kama alikuwa na uchungu na mpira wa Tanzania angefungua kesi wakati wachezaji hao wako Singida.
Sahihi.
Lakini kufungua kesi kwa sababu wachezaji hao wako Yanga ni uhuni. Huyu mwanasheria amewafedhehesha wanasheria nchi nzima sana.
Ipaswa kusema
Mwanasheria unapaswa kujua sheria. Unajua hii ndio shida ya kuwaje. Sio kila mwanasheria anajua mpira. Naomba nieleweni. Kuna mwanasheria mbobezi kwenye masuala ya viwanja. Kuna mwanasheria mbobezi kwa kesi za jinai, ndio kina Kibatala kina nani hao. Sasa kuna yule mwanasheria wa viwanja. Sasa kuna mwanasheria mahususi kwa ajili ya masuala ya mpira.
Sahihi.
Taaluma ya wanasheria ipo kama ya madaktari. Daktari bingwa wa kina mama, daktari bingwa wa meno, daktari bingwa wa masikio.
Naam.
Ndio iko sheria namna hiyo. Sasa wewe mwanasheria wa makosa ya jinai unampeleka kwenye mpira, unaona aibu hii sasa?
Na walisema kwamba Dar es Salaam Young Africans na hata Damaro hawakuonekana katika viwanja vya TFF. Kulikuwa kuna umuhimu wao kufika pale?
Young Africans hawakuonekana kwa sababu wana mwanasheria wa mpira anayejua sheria inasema nini,
ambaye sasa hivi ni mwanasheria ambaye kazi yake ni kushinda, sio tena yule ambaye alikuwa anashindwa kesi.
Na ndio maana hakuona haja ya kuambia Yanga nendeni.
Amepata alama tatu akiwa nyumbani.
Komenti zote anajua mchezaji ili acheze kwenye timu yoyote Tanzania hii lazima dokumenti zake zipite kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji.
Sahihi.
Unaelewa vizuri? Kwa sasa haya ndiyo madhara ya kumwajiri mwanasheria wa viwanja, ndo haya. Nakwambia unapomwajiri mwanasheria wa viwanja atafeli kesi za mpira, ndo haya hapa. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Narudia tena, hawa wanasheria wamegawanyika. Sawa? Mwanasheria wa ardhi, mwanasheria wa kifedha, Wale makosa ya jinai na kadhalika, ya ubakaji nini huko, hayo jinai hayo, si ndio?
Naam.
Si unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Sasa hayo mambo hawa wanapaswa kuangalia mwanasheria ambaye unamwajiri ni mwanasheria wa aina gani?
Sahihi.
Je, ni mwanasheria wa mpira au ni mwanasheria wa makosa ya jinai?
Au wa kupima viwanja.
Sasa wale wameleta mwanasheria wa viwanja, umeona umefeli kesi.
Wamefeli.
Yes. Huo ndio uhalisia.
Bana Chuma, mimi nikushukuru sana. Nikutakie utazamaji uliokuwa mwema wa mechi ya leo, lakini pia vile vile usisahau kwenda kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya BBS Media.
BBS.
Waambie bana watazamaji neno moja japo kidogo.
Yeah, ni kweli BBS imekuja mjini.
Yes.
Hakikisheni tu kwamba mnaisupport katika kuweza kusubscribe na kulike na comment ili mambo yakae vizuri kwa kupata taarifa zote za kimichezo. Hakikisha tu kwamba unaipata BBS ili mambo yakae vizuri. Na huku ndiko ambako Chuma utanipata. Nimekuja kunyoosha mpira wa nchi hii, kiboko ya mbana pua. Yes, wala kuna shida. Kiboko ya mbana pua.
Bana asante, kiboko ya mbana pua. Chuma cha Mjerumani katika nchi ni mmoja tu. Bana Kapteni Kizinga, kapteni wa mashabiki.